Za mtaa tunakiwasha ile balaa. Hii ni Alobo Vibes TV na Chris Line Media. Mimi naitwa Lakshabari, niko na my brother Tommy Boy. Bwana, bado tunaendelea na mchakato wetu. Mambo ni yale yale, habari ni zile zile, pia gift ni zile zile. Leo tuko na Bob, alright? Ni mojawapo ya vijana tisa ambao wametagiwa na ndugu zetu wa Mamtoni, kati ya vijana tisa ambao walishiriki kwenye Nyago Zoo 2026. Hapa naweza kusema ni ya sita au ni ya tano, okay? Tuko na Bob GM, inakuwaje bro?
Fresh.
Shega, ududu kama wote, unyama kwa umbali.
Shega bana. Nyama yani.
Bwana, samahani sana tumekustukiza, upo maeneo fulani ya enjoyment.
Ndio.
Okay? Bwana, siku kwanza imeishaje? Maana ni jioni sasa.
Siku bado ipo ipo tu kawaida yani.
Okay. Big point ya today ni kwamba tumekuletea zawadi yako big, bonge la gift kutoka kwa ndugu zetu Mamtoni, alright? Hapa ni maalumu kwa vijana walioshiriki Nyago Zoo 2026. Walikuwepo mastaa wengi, lakini waliwachukua watu tisa tu, mastaa tisa kati ya mastaa ambao walishiriki Nyago Zoo 2026. Mmojawapo ulikuwepo, okay? Vipi kwanza unaliongeleaje jambo kama la hili ya watu tisa, nani Bob kwemo?
Yeah, seme tu nashukuru licha kwamba sijajua gift ni ya nini.
Yes.
Kwanza unajua mpaka mtu aseme nawapa watu fulani gift, maana kwamba ana mikakati yake ambayo aliiona na ana vitu ambavyo aliviona.
All right. Yeah. Yes. Yeah.
So niseme tu asante hata kama sijaona gift eh.
All right. Yeah.
Niseme tu asante na mtu ambaye alifikiria hilo la kutoa gift na sijui inahusu nini gift.
Yeah.
Kwa sababu pengine inakuwa imelenga ewa nimewapa hii gift kwa sababu mmefanya kitu fulani. Lakini pengine hamjakisema, labda hizo sababu za kutoa gift hatujazijua.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo niseme tu asante kwa ambaye alipropose kutoa hizo gift.
Okay.
Ndio.
Bwana, kabla ya kutoa zawadi nirudilie kusema kwamba hizi hapa zimeandaliwa na ndugu zetu, okay, kutokea Mamtoni, mabaharini, Mambele huko, okay? Na hii hapa ni maalumu kwa baadhi ya wasanii ambao walikuwepo pale Nyago Zoo May 2026, na nadhani unaikumbuka, okay?
Ndio.
Kuna baadhi ya wasanii mlikuwepo pale, lakini kati ya wasanii hao walichukua wasanii tisa tu, na kati ya wasanii tisa Bob GM yumo, okay? Hao wasanii tisa bwana wameletewa gift zao. Bob amebahatika kupata gift hiyo. Bwana, mimi nisichukue muda sana, okay? Nikupatie gift yako uifungue na uweze kutupatia comment yako kutokana na gift yako. Bwana, gift yako ni hapa, alright? Ifungue tuweze kuiona.
Brother, ishike kwanza afu kidogo nichangie. Brother, come on man, tunafanya okay?
Bwana.
So kwanza
Noma sana. Shukrani sana bwana. Shukrani sana sana. Kuma mamake.
Bwana, ngoja, hii hapa hii, hii hapa hii.
kabla hujafungua, wait, wait, subiri, subiri kwanza, subiri, subiri.
Bwana. Mbona mnanisubirisha?
Hivi basi, subiri basi kwanza.
Zawadi ni ya kwenu ni ya kwangu?
Okay, subiri kabla ya kuifungua,
Hii ni kubwa sana ndugu yangu. Napata mwenda wa hata yeye Mungu wangu.
soma caption kwa ukubwa.
Mnataka nini?
Okay, soma kwanza caption iliyoandikwa hapo, maana kuna maneno hapo.
Caption imesema mfundishe mke wako kuvaa.
Okay.
Nimfundishe vipi wakati amevaa? Ingekuwa eti yuko uchi pengine tungefundisha kuvaa, ashavaa. Na mmeniwekea picha nzuri sana. Bwana, ambaye umefanya hiki kitu ishia hapa hapa kwa sababu nahisi wengine watakuja kuenjoy kuliko mimi. Hii ni kubwa sana. Ni moja au ni mbili?
Fungua basi
Ni
Kama ni moja
uione.
moja, imekaa moja.
basi mmenipa kesi. Kwa sababu hizi zilitakiwa ziwe mbili, mama mtu naye apate. Ingetakiwa hata na P naye apate. Kwa nini hamjaweka familia yangu yote? Niseme tu asante. Shukrani sana kwa t-shirt kama hii. Kwanza ni watano ano vingi.
Bwana, fungua zawadi yetu tuweze kuiona kwa pamoja.
Kabisa. Bwana raha kwa msanii kweli. Zawadi ni kali. Picha ni nane machini. Hii ni kapu ya hatari sana hii. Mfundishe mke wako kuvaa. Kwa nini mmeweka hii bango huku?
Okay, turudie hapo hapo kwenye picha.
Kwa nini msiweke nice cup?
Okay, nasi hapo tutaweka. Itakuja nyingine zawadi, zawadi zipo nyingi kwa maana watu wamejitolea kukusaidia. So ongelee caption, kabla caption itupie kwanza mwanangu tuione imekaaje kwa.
Mimi kila kitu lazima kama hapaki. Na wata miende ibele bino shiko bara hii. Mama nyabile kama size ya nini?
Hata anasema hiyo. Okay.
Yaani hii caption ni taribu sana. Mngeweka nice cup.
Okay, tuongelee caption, nafikiri ndo tagi kubwa sana. Kuachana na Mei 30 ilikuwa ni ndoa ya Nyagzu.
Nafikiri caption hiyo inakukumbusha nini katika matukio yako yote ambayo uliyafanya hapo nyuma kuachana na Mei 30?
Ndio. Rahisi hivyo.
Inakukumbusha nini hiyo caption iliyoandikwa hapo?
Hii caption haiwezi kunifundisha kitu kwa sababu mimi sifanyi kitu kwa kubahatisha. Unajua ni Wabembe tumezoea, yani tumekariri ile kuvaa. Vaa sketi na hivi, vaa hivi na hivi. Nikikuonesha watu ambao wanavaa hivi ni wakubwa ambao wanajua fashion kuliko hata wewe ambao unanishauri eti unaandika hivi eti mfundishe mke wako kuvaa. Nikikwambia uvae, nikikwambia onesha kapu zote ambazo zilikuwa pale ambao alikuwa anapendeza kuliko huyu mwanamke, hutoipata.
Okay.
Sawa, lakini unakuta ni mjuaji amekariri kuvaa ile, unavaa raba na suruali. Kuna watu wengine hawavai hivyo. Sawa?
Okay.
Kuna watu wengine wanavaa tofauti kabisa na hizo fashion zipo. Kama wewe sio mpenzi wa fashion, acha kuwa unaongeongea vitu ovyo. Sawa?
Okay.
Kuna watu ambao mbele ya kufanya kitu tunaangalia nani alifanya. Sawa?
Hivyo hivyo.
Ukiangalia watu ambao wamezoea kuvaa atakwambia normal, lakini utakuta mtu mwingine ambaye hajui anataka ashauri. Unajua kwenye comment ukiwa na bando unaweuka. Una nini kitu kama hiko. Kwa na wewe ambao unaandika hivi, tukisema tukuchunguze, pengine hata umfikie huyu mdada kwa kuvaa. Pengine hata ukupendeza siku hiyo kuliko hata huyu mdada. Lakini kwenye swala la kucomment, uta comment tu.
Na ipo hivyo.
Ndio.
Okay, comment zilikuwa nyingi, nafikiri hapo ni moja kati ya kitu ambacho na mimi pia natamani tukichangie wote, mfundishe mke wako kuvaa. Upande wa uvaaji umesema kila mtu na staili yake, kila mtu na mwelelezo wake kwenye kupanga mavazi. Je, mnajisikiaje, faraja gani ambayo imekuja baada ya kupewa zawadi hiyo, lakini pia kwa wote ambao walikumbuka tukio lile la Mei 30?
Tukio la Mei 30 ni kama limejirudia tena kwa kupata hii t-shirt. Kwa sababu kila mtu atajua hii t-shirt imekuja kwa sababu gani. Unaona? Kwa kusema kuhusu hili, kuhusu kuvaa au hii t-shirt nzuri ni zawadi nzuri kwa mbali kumbuka. Sema caption ndo sijapenda kwa sababu pengine sitakuwa naivaa kwa sababu hii caption. Lakini ingekuwa eti bila hii caption, vizuri sana kwa sababu yule ambaye ameweka hii caption pengine alikosa cha kuweka. Angeweka nice cup ingekuwa nani, ingekuwa wengine pengine wangeiomba nataka hiyo, kwa sababu kuna watu ambao wananikubali mimi na mke wangu. Unajua kwamba kuna watu wengi wanakubali cup yangu. So wengine wangependa hata wapate hii t-shirt. Lakini sasa ushaiandika hii caption hivi inaonekana yani imekaa kinafiki kinafiki hivi.
Okay. Tukirudi upande wa tagi, watu ni 9, Bob Game yupo ndani. E bana, shauku gani unajisikia kwa wewe kuwekwa kwenye tagi ya watu 9 ambao ni maalum kwa kupewa zawadi hizo?
Oh, unajua kama wamewapangilia watu na wewe ukiwemo, maana kwamba una vigezo, umekizi vigezo na masharti. Maana kwamba watu ambao walikuwa pale na wewe ulikuwa ni mtu kati ya wale watu. Niseme tu shukrani kwa kuniona na kuona nimekizi vigezo na masharti.
Okay.
Niseme tu shukrani kwa hao watu.
Okay, malizia pia Alobo Vibes TV pamoja na Chrisland Media na wote ambao wako sambamba na tukio hili waweze kupata yote maneno kutoka kwako.
Ya watu wa Alobo Vibes na Chrisline, nyie ni watu wetu. Tunawapenda sana. Tunapenda mnavyotusupport. Usizani unafanya kitu kidogo, unafanya kitu kikubwa sana. Kutuangalia sisi hapa, pengine hujawahi kuzungukia mitandao yangu, lakini unanikuta hapa, unanijua hapa hapa. So usichoke kufanya hicho ambacho unakifanya. Unakiona ni kidogo, lakini sisi tunakiheshimu sana.
Yeah.
Kazi yako uwe tu na attention na hizi channel, kwa sababu matukio yote ya hapa, ulipitwa na sherehe, pengine utakuja kuona sasa t-shirt ndio unairudia sherehe yenyewe. Na sherehe zote utazikuta hapa hapa tu. So niseme tu kuwa attention na hizi TV, TV kubwa sana, matukio yote hapo hapa, yani eka eka zote utazikuta hapa. Na kama ni mara ya kwanza kuniona kwenye hizi screen, mimi naitwa Bob GM. Ni msanii kutoka Nyarugusu. Tena huku mimi ni star. So msanii tu, mimi ni star. Mpaka unaona matisheti yanatufuata hivi. Wengine walikuwepo hata picha hawana. So niseme tu sisi ndo mastar wa hapa. Sio kwamba eti huku sisi ni mastar wa Tanzania. Kwa hizi TV ambazo unaziona, ukizunguka kwenye hizi TV ndio utajua kama sisi ndo mastar hapa. So niseme tu nitafute kwenye mitandao ya kijamii Bob GM utanipata. Kama ni mara yako ya kwanza unaniona kwenye hizi screen.
Okay.
Bob GM utatembea kwenye mitandao ya kijamii yote. Insta, Facebook, TikTok, utanikuta niko hapo Bob GM.
All right. Yeah.
Malizia.
Digital platform, tafuta Bob GM, utakuta kazi zangu zote ziko hapo.
Nafurahi, mimi ni msanii mzuri sana. Ndio maana nasema mimi ni star hapa kwetu.
Okay.
I love you.
Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Bwana, hii hapa ni mojawapo ya zile za 12. Next tag ni ndugu yetu bwana, huyu hapa ni Follow Bugatti Kapul Matete. Bwana, asante sana kwa muda wako. Tulikuwa na Bobu, ametoa chachu zake kutoka moyoni. Mimi naitwa Shabari, nilikuwa na mwanangu Tommy Boy kutokea Crystalline Media.
Alo brother.
Boom.